Kulikuwa na fainalo za BAL, wachezaji wameletwa kutoka nje wakubwa, wachezaji Uganda, Kenya, Uganda, wote wanatamani kuja kucheza Tanzania kwa sababu basket sasa hivi iko juu sana Tanzania. Kwa hiyo tunashukuru sana, na sisi makocha tunajitahidi kuendelea kutoa vitu vyetu, wachezaji zaidi na zaidi wapate exposure za kupata hizo pesa. Naona.
Sawa, sanjali na hilo, kama ilivyo kwenye michezo mingine, ili tuendelee kupata wachezaji wazuri lazima tuendelee kuzalisha.
Yeah.
Utaratibu upoje katika mchezo huu kuhakikisha kwamba tunaendelea kuzalisha zaidi wachezaji wazuri hususan kwenye swala la clinic?
Kliniki zinafanyika na kuna makamishna wa TBF wa mkoa wa Dar es Salaam wanazunguka nchi nzima kufanya hivyo, lakini si kama makocha. Kama mfano vijana pia tuna timu karibuni 3 au 4 ambazo zinafanya kufundisha watoto under 15, under 17, under 18 hadi wakubwa wale. Kwa hiyo binafsi tunafanya, lakini bado kuna makocha ambao wanafanya hizi kazi kwa kulipisha watoto. Watoto wako wengi, kama coach Phineas anafanya baharini pale, anapata watoto wengi sana. Kwa hizo program zipo na tunaendelea, na kuna watoto wengi tu, under 17 uliona ilienda Uganda ile na timu ya taifa na wakacheza vizuri. Wote hao ni mazalio ya makocha wanavyojitoa kufundisha watoto wadogo. Kwa hiyo tunajitahidi kadri ya uwezo wetu, ingawa bado kwa watoto ni ngumu, inabidi kocha kama kocha wewe ndio ujilipue, uwape nauli, uwape maji, waje hivyo. Lakini tuna kazi kubwa sana, tunaendelea kuwatengeza watoto.
Sawa, wakati tunakwenda kutamatisha hapa, japo kwa uchache, umecheza na wachezaji kama kina Bahati Mgunda na wachezaji wengine ambao walikuwa na uzoefu wa juu. Enzi zako unacheza ni wachezaji gani walikuwa wakikupa changamoto zaidi, lakini kwa sasa hivi ni wachezaji gani unaona hawa huenda wakaenda kuwa tunu na adhina kwa taifa?
Kwa sasa hivi wachezaji ni wengi, lakini mimi wakati nacheza tulikuwa na Dula Mpemba Zanzibar kule, alitokea Zanzibar, tulikuwa naye vijana, tumechukua naye ubingwa Rwanda pale Amahoro ketu ule, sio Arena, Amahoro tumechukua naye ubingwa pale ambao alikuwa ni zone 5. Alikuwa ni mchezaji anacheza kama vile jini. Kwa hiyo anatokea kona yote na anaweza kupiga danki, alikuwa ananivutia sana. Hata Bahati Mgunda alikuwa anashoot sana 3 point. Kwa sasa hivi kuna watoto wengi wanaweza kudunda mpira na wanacheza point guard kama vile wachezaji wa zamani, kama Ali yule point guard wa Dar City anatia namba, amekuwa MVP. Ni mchezaji mwenye akili, ana muono mkubwa sana anapokuwa kwenye game. Kwa hiyo wachezaji ni wengi, nikisema niwamalize hapa haiwezekani, lakini ni wengi wengi ambao wanacheza vizuri sana. Au ni baadhi tu ya wale nao wafahamu. Yeah.
Labda tudokezee kidogo, timu ya vijana kweli ipo sasa hivi, watu hawaisikii?
Timu ya vijana ipo, lakini tuna changamoto mbili tatu. Sasa hivi basket imekuwa ni ya kulipa. Sisi tunazalisha sana. Tunazalisha, lakini wachezaji wetu kila ikifika msimu wa usajili wanachukuliwa na vilabu vingine. Sasa utamzuia mtoto na ile ni amateur, wanamwambia tutakupa 400,000 kwa mwezi, ataendelea kukaa pale pa bure. Kwa hiyo tunamuidhinisha, na ukiangalia vilabu vyote vya Dar es Salaam, kuna kila timu na wachezaji wetu wawili watatu, kila Austin wapo, Dar City wapo, Savio wapo, kila klabu ina wachezaji wetu sisi. Kwa hiyo hilo tunajivunia, na hatuwezi kusema mtoto tunamwachia, watu wanamwambia tunakulipia school fees, labda yuko chuo mwaka wa pili, anambia tutakulipia 1,500,000, utamzuia mtoto? Hicho ndio kinatufanya tupige mark time tu. Kwa hiyo hatuwezi kutengeneza timu. Lakini Mungu za Sumani, siku tukikamata tu na milioni 30, tukisema tunakusanya wachezaji wetu Dar es Salaam nzima, hakuna atakayetufunga.
Kumbe shida ipo kwenye pesa.
Ni pesa pia. Kwa hiyo tukipata pesa tukiweza kuwarudisha, tunaweza kufanya mambo makubwa na watacheza kwa upendo mkubwa sana.
Tumia wasau sasa kuzungumza na wadau wa mchezo huu kuja kuwekeza.
Wadau tunaendelea kutafuta na tunawaomba kama wananisikia huko waliko waje watudhamini. Sisi ni klabu na tuna jacket ambayo ni ya watoto miaka 11. Tuna jogoo ambao ni miaka 18, 19. Tuna timu ya kwanza ya vijana, tuna City Queens timu ya wasichana wadogo, tuna vijana Queens timu ya kwanza ambao ni mabingwa miaka 4 mfululizo ligi ya Dar. Kwa hiyo tuna uwezo mkubwa sana, tuna timu zaidi ya 5 kwenye klabu moja.